Kama mwanamke.
Na wewe ni wako.
Ah, tulieni.
Wewe ni wako.
Tulieni, wachani aongee.
Wewe ni wako.
Wewe hujaipita town uone watoto wako, hata ukienda Pumwani watoto wako.
Ni nini sasa tuna discuss?
Wachani aongee.
Nimekwambia unyamaze.
Tuna discuss nini?
Nimekwambia unyamaze. Nyamaza hapo, mbona kuna mdomo sana?
Wachani aongee tafadhali.
Sasa umeniitia nini wewe?
Watu wakiongea alafu unashinda ukiingilia ingilia.
Nimemwita msikize akiongea. Msikize kila mtu akiongea.
Hata Pumwani kuna mama ameacha watoto. Sasa hao wanasumbua watoto, watoto, watoto.
Simwache nishike gasi.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana definitely to the home of bangers. I'm your tea master. Very sad story. Watoto, where are they? Watoto wako wapi? Watoto wako wapi? I can see some new faces hapa hivi. Rio, watoto wako wapi? Watoto wako wapi?
Sasa unaniuliza maneno ya watoto wako wapi? Na jana nilikwambia watoto sipeani. Nikakwambia ni mimi niko na watoto. Lakini hii asubuhi mamangu amenipigia simu. Akaniambia Akinyi alikuwa huko na anataka watoto. Na ukiniuliza watoto wako wapi, uliza Akinyi kwenye watoto wako. Juu yeye ndiye alienda kwa nyumbani kwetu, na kutoka huko mama ananiambia watoto hawajui kwenye wako. Uliza Akinyi kwenye watoto wako na atakujibu. Ujue watoto hawawezi kufuata mtu mwingine ila mimi na mama yao. Wanafuatanga watu wawili. Na mimi niliacha watoto kwa nyumba na nikawaacha nyumbani. Na kutoka jana sijarudi kwa nyumba. Niliacha watoto na mama. Na mama ananiambia Akinyi alikuwa huko na kutoka Akinyi atoke huko hajaona watoto.
Lakini Rio, nataka umsikize Akinyi akizungumza, eh? Na hisi uchungu mwingi sana mimi kama kitu ya kwanza kama an African man, kusikia mwanamke akiongea hivi, anaongea na machungu. Rio, kiserikali, kimila, kitamaduni, kikila kitu. Watoto wanafaa kuwa kana mama. Wewe you are a busy man. Ukweli uongo? Na wewe ni mtu ambaye unatembea. Hawa watoto wataoga saa ngapi? Watakula saa ngapi? Watalala saa ngapi? Ikiwa Rio ni wewe uko na wao. Sikatai na sisemi wanaume wanafaa kuwa na, hawafai kuwa na watoto, wanafaa kuwa na wao. Lakini venye mwanaume ataangalia mtoto, si venye mamake atamwangalia Rio. Hebu msikize Akinyi akiongea.
Acha aongee uongo yake.
Wewe unasema niko na watoto. Naweza chukua watoto alafu nikuje hapa kulia ati sijapata watoto, sijaona watoto.
Sio ni venye umepanga. Hiyo ni mpango yako.
Unaniona ni kama nimechizi, nimerukwa na akili. Utanipea watoto. Penye umeficha leo utatoa.
Nitoe watoto wapi? Si wewe ulienda kwa nyumba nyumbani ukaiba watoto.
Kama ni hiyo deal, hiyo ndio deal yenyu na mama yako, unanipea watoto kwa hii kiwanja.
Ulienda kutusi mamangu ukasema umetusiwa.
Hapa ndio unanipea watoto.
Eh? Umeona hapa kwa mgongo?
Wacha hiyo ujinga yako. Umeshachukua watoto ukaficha alafu nakuja hapa tia kinya.
Umeona hapa kwa mgongo?
Kinyi mgani?
Eh.
Uko na kinyi wangapi?
Wacha aongee, nitakupa nafasi.
Uko na kinyi wangapi? Labda ujue huyu Akinyi mwenye ulipea mtoto si mimi. Kwani mimi nimerukwa na akili nimekuja hapa tena kulilia hapa ati nisijapata watoto kwa nini?
Sasa wewe Akinyi.
Kwa boma yenyu.
Kidogo tu mzee, nitakupa nafasi.
Nimekuja nyumbani sijapata watoto alafu naniambia hapa ati nimechukua. Nimewachukua wapi? Uko na kinyi wangapi leo?
Baba Frank, pesa utatusanisha na watoto. Hela hukuja na huenda. Leo utakuwa na pesa, kesho utakuwa hauna. Utalinganisha na watoto, watoto wataishi milele, na hawa ndio tunaitanga the generation of tomorrow. Ni ukweli? Watoto wanafaa kukaa na nani?
Watoto wanafaa wakae na mama yao.
Simple.
Lakini Stano, wache
Simple.
Lakini nini?
sumungoje.
Mtoto amekaa na mama yake, lakini nini?
Wewe ndio umeuliza swali.
Lakini ni nini unaweka hapo?
Sherehe ya utamaduni ya Kiluhya.
Hakuna utamaduni kwa hapo sana.
Umesikia? Sherehe ya utamaduni ya Kiluhya. Sisi ni Waluhya.
Maybe kama huko Kikuyuni kunafanyikanga hivyo. Sisi Waluya mtu aleleangi mtoto wake. Kama mama yake ako, baba yake ako, pea mtoto wa familia yako, wape.
Hao ni Waluya, wamekwambia wao ni Waluya.
Sasa
Wachana na Akinyi apewe watoto wake.
apeane watoto huko. Akinyi ni Mluya.
Hata mimi niko na Jennifer wangu.
Hebu mpe mama.
Akinyi ni Mluya.
Mimi niko na Jennifer wangu, mbona huku niambia niache Jennifer Oyugis?
Apeane awache watoto. Jeno sa baba yake alikufa.
Ah, we unakwanga na ujinga, unakwanga na za ovyo.
Toka karibu na mimi. Kama una support wale, enda ukae nao.
Unakwanga na za
Akinyi
Enda uishi
ovyo wewe mzee.
watoto mtalelea wapi?
nao, wakuwe watoto wako. Wacha kuongea.
Wewe unatakaje na hii familia nikuulize swali?
Umeshapewa mara.
Unatakaje na hii familia kama si watoto?
Mimi siwezi lelea watoto wa mtu kama baba yao bado ako.
Akinyi amekwambia nataka umlelee watoto.
Ni lazima nikuwe kwako.
Kwani atalea?
Amekwambia, aya ni kiwete.
Lazima niishi kwako.
Kwani utaishi
Akinyi ni kiwete.
Lazima niishi kwako.
Huyu ni mtu mzima na meno zake
Akinyi utaishi kwa matuka?
Lazima niishi kwako.
32.
Utaenda kukomboa kwa matuka?
Mimi ni mtoto.
Akikomboa kuna shida.
Eh.
Mimi ni mtoto.
Eh?
Siwezi jilisha, si ndio?
He?
Na siwezi lisha watoto wangu.
Umang'a hiyo ya Akinyi familia yangu mimi sitaki umang'a.
Unajua wewe, wacha
Mang'ang'a nini?
Sikizeni vizuri, sikizeni.
nikwambie.
Hebu kidogo, hebu tumpe mzee nafasi.
Huyu mzee hajaenda labor ward, ajui ni mtoto ni kusema nini.
Familia yangu itaki umang'a. Sitaki umang'a. Familia yangu sitaki umang'a.
Ah, wewe kwenda za ovyo.
Wewe naye umekuja kwa boma, nimechukua kwa boma juzi.
Wewe umeenda labor ward. Unajua uchungu ya mtoto.
Juzi gani? Shut up your mouth, nonsense.
Eh?
Akinyi.
Wewe umeenda maternity, unajua uchungu ya mtoto.
Watoto wache wakae na baba yao.
Wakae na baba yao juu baba yao ndiye alizaa.
Sio sana yeye.
Ah, wewe mimi hata sijui nilijipataje kwa hii familia ya mtu mwenye hata hana
Katika Waluya sisi tukaange na watoto.
Pesa pesa kila
senses.
Chukua watoto pea.
mahali, hata penye pesa haifai.
Mimi umri hii mahali nimefikia, sitaki kulea watoto wa watu.
Kwani ulirogwa na pesa? Ulirogwa na pesa?
Wewe
Sitaki kulea watoto wa watu.
Hizo pesa hata
unajua uchungu mama upitie ndiye apate mtoto wewe?
Kama baba yao bado wako, wapee watoto.
zikusaidii.
Huyo baba ndiye alienda labor ward.
Si waliwacha watoto jameni, wapee watoto jameni. Watoto mnataka kupeleka wapi?
Yaani wewe unapanga tu after pesa, after pesa, after pesa. Na ndio nikisikia Mama Kelly akisema alikupea pesa, alikupea pesa ya ukweli.
Wewe ikifikia hapo kwa boma yangu ukai.
Eh? Nitakaa.
Kwa boma yangu ukai.
Nishakaa.
Boma ni langu.
Na Akinyi atapewa watoto.
Wapeleka wapi?
Watoto ni wake.
Hakuna kenye unaongea hapa.
Wapeleka wapi?
Patiana hiyo kio, hakuna kenye utaongea hapa.
Ai, wewe uko na ujinga bana.
Pesa pesa kila mahali, hata penye
Wewe umeienda maternity unajua uchungu ya nini?
Watoto wacheni ndivyo.
Ai. Pesa tu ndo unatakanga uko tu after money, after money, after hakuna siku utatumia akili.
Watoto. Kwani nitakula watoto na nyinyi? Wewe Mama Jennifer tutakula watoto.
Mbona huku wakula wakati uliwachiwa kama watoto wanakuliwa?
Eh? Tutakula watoto.
Mbona huku kula Akinyi na brother yake?
Sasa nakula jasho yangu hii.
Eh? Mbona huku kula Akinyi na brother yake?
Yeah. Hii sasa nakula hii jasho kidogo.
Reason bwana, wacha kukaa kama mtu mwenye hukwenda hata nursery. Hey, kwani unaishi learned?
I'm a learned people. Yes.
Hai, learned friends wanakaa kama wewe hivi.
What do you mean, my friend? What is wrong with
Mark,
Kwenda huko.
you?
look at the chaos in this family. Look at the chaos. Angalia vita.
Chukueni watoto wenyu mkae nao.
Ah, wewe funga mdomo.
Eh. Watoto usilete.
Yeah?
Sasa mbona uleta hii ghasia hapa?
Wachukue, Mark wachukue watoto wao.
Hey, Mark.
Ah.
Kitu ya kwanza watoto bado ni wetu. Na mzee anasema tukae na watoto.
Yes. Chukueni watoto wenyu. Mimi sitaki kulelewa watu.
Mzee amesema tuchukue watoto.
That's it.
Sasa pia wewe unaona
Na tayari sasa tujaremwa, hatujashindwa kulea watoto.
That is the traditional. Eh.
ukishindwa kenye unaweza ongea
Kwa hivyo
Hiyo ni traditional.
sunyamaze.
sisi watoto bado tutalea.
Stano nani alileta huyu mzee hapa?
Mkishinda na hiyo maneno.
Si atoke hapa.
Huwezi nyamazisha mdomo.
Mzee.
Huwezi nyamaza.
Unajua mzee alienda maternity ward ajue uchungu ya mtoto huyu.
Akinyi is your father, you can respect me.
Nyamaza. Wacha kuniita Akinyi. Wacha kuniita Akinyi.
Now,
Ita Rio na Mark.
Wacha Akinyi azungumze.
okay.
Si ni hao ndio watoto wako saizi. Kuanzia leo huyu na huyu ndio mtoto wako. Wacha kuniita Akinyi. Unijui kuanzia leo.
Son in law, he
Unijui kuanzia leo. Enda uishi nao. So wameshakupea pesa.
is my daughter.
Kama unaweza zaa, zaa msichana uwape.
Mzee atakupa nafasi. Wacha Akinyi azungumze.
Watoto wangu leo hii ndio nataka. Unanisikia?
Na leo hii ndio tunatoka hapa na watoto wa Akinyi.
Chukua.
Upende usipende.
Ah, mama ya watoto mimi sitachoka, mimi sitakula watoto.
Upende usipende, hakuna ward nini
We utakula
Mimi sitakula watoto.
unaendanga wewe.
watoto, enda ukule pesa na
Ish.
Mimi sitakula watoto.
kenye uweke kwa akili yako, watoto wangu
Mimi sitakula watoto.
Na hata nikwambie, kama umewadanganya
nataka. Na kuanzia leo hata utaniona kwako.
kwa kupea pesa juu ya watoto, hapo ndo utajua sinanga kinyongo na Akinyi.
Let
Hapo tu ndo utajua kwa mtoto. Haki sikudanganyi.
we mama, we sweetheart, wacha nikwambie.
Mimi ni mwanamke kama Akinyi, nasikia uchungu yenye Akinyi anasikia.
We sweetheart, nisikize kidogo, sweetheart nisikize.
Hapo usini sweetheart.
Wacha mzee atakupa, wacha azungumze.
Ikifika mahali pa sweetheart, sitaki.
Wacha azungumze.
Sweetheart.
Ah, wacha mama Jennifer azungumze. Nitakupa nafasi.
Kwa Akinyi tujai kula kitu. Kwa Akinyi tujai kula. Hiyo baraka yote tujai kula kitu.
Wewe uko tu after kukula, after kukula, after kukula.
Sasa tutakula watoto. Tutakula watoto sisi.
Hakuna siku unataka kutengeneza boma, wewe unataka tu kukula, kukula, kukula.
Tutulie.
What kind of a man are you?
Mama Jennifer, tutanunua kasukari tukule.
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Ai.
Have something please.
Ai, hata afadhali bwanangu mwenye alikufa.
Cool down. Cool down, cool down, cool down.
Oh.
Tukuka kakitu.
Ai, cool down nini?
Nini unasema hapa wewe?
Mtoto hii.
Usichape mzee, usichape mzee utapata laana.
Nini unasema hapa?
Ah ah.
Wewe.
Usichape mzee. Ah ah.
Naweza vunja vunja nyinyi wote hapa.
Ah, msipigane, msipigane juu ya pesa.
Mzee.
Vunja vunja nyinyi wote hapa.
Msipigane juu ya pesa. Ah, msipigane juu ya pesa. Msipigane juu ya pesa.
We.
Msipigane juu ya pesa tafadhali.
Eh? Naweza
Hebu kaa chini.
Huyu mtoto ni wa nani?
vunja nyinyi wote hapa.
Ah, msipigane.
Eh?
Huyu mtoto ni wa nani?
Na wewe nipe watoto wangu.
Ah, tulieni, ah.
Nipe watoto wangu.
Msianze vita. Ah.
Huyu mtoto ni wa nani tunapigania?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Huyu mtoto ni wa nani?
Ni wangu.
Huyu mtoto ni wa nani tunapigania? Huyu mtoto ni wa nani tunapigania wewe?
Msipigane tafadhali. Ah, msipigane, msipigane.
Huyu mtoto ni wangu.
Sasa nyinyi.
Msipige mzee.
Ha?
Msipige mzee,
Kwani
Mimi ndo nilizaa huyu mtoto ama ni wewe?
msipige mzee. Msipige mzee.
Nani alizaa huyu mtoto?
Eh?
Nani alizaa huyu mtoto?
Msipige mzee.
Nani alizaa huyu mtoto?
Mimi mama yake, mama yake, mama yake, mama yake.
Na mbona mimi niko hapa? Sababu yake na unanipiga piga hapa.
Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Ah, tulieni kwanza.
Sasa nyinyi.
Tulieni kwanza. Ah, tulieni kwanza.
Nipe. Ha?
Sasa no.
Nani alizaa huyu mtoto?
Kwanza, tulieni, tulieni.
Nani alizaa huyu mtoto?
Sasa no.
Tulieni.
Hivi
Ah, tulieni, hebu tulieni.
Ona ujinga.
Hakuna vita hapa, tuko hapa kuzungumza. We here to talk.
chukueni watoto.
Tano. Mimi sikuzaa huyu mtoto.
Nimeenda.
Lakini niko na uchungu ya mwanamke.
Kaeni.
Nipe watoto wangu wewe.
Tulia kwanza.
Chukueni watoto wenye mnataka.
Mbona mama zako aende?
Chukueni watoto.
Ah, ngoja kwanza. Tulia kwanza mzee, hebu keti hapa.
Mimi sitaki ujinga.
Hebu keti.
Mbona huyu mzee ana uchungu ya mtoto wake mwenyewe?
Enda huko.
Mimi sitakula watoto.
Hebu kuja hapa.
Enda huko kama
Kuja hapa.
Ati watoto, watoto, watoto.
umeshapewa pesa uende hapo.
Mimi
Kuja, kuja.
Nipeni
nitakula watoto.
Kuja.
watoto wangu nyinyi.
Akiingia
Tulieni kwanza, hatuko hapa vita. Mark.
akija kwa kutolewa kitu hapa.
Mark tafadhali tulia, acha na vita.
Nipe watoto wangu.
Ah, achana na vita.
Nitoke. Na nipe watoto wangu.
Achana na vita.
Yaani wewe hata wewe unanizuia namna gani?
Achana na vita.
Huyu mzee ajui tu uchungu ya mtoto huyu na mtoto ni wake. Mimi sijaiona ng'ombe kama hii.
Na wewe nimekuoa juzi, umeanza vita kwa mama yangu.
Sasa wewe umenioa juzi nini? Umenioa juzi nini?
Nimekuoa juzi wewe, umeanza
Umenioa juzi nini? Umenioa juzi nini?
Hiyo pesa leo uende ununue nguo.
Wewe
utanipiga mpaka wapi?
Uende ununue nguo.
umenioa juzi nini?
Nimeoa wewe mtu juzi anilinde.
Tulieni kwanza, acheni vita.
Kitanipiga mpaka wapi hiki mtu?
Acheni vita tafadhali.
Sia.
Eh?
Nitakutandika utashangaa.
Unaniona mnyonge?
Jinga.
Nimeoa kimtu juzi kinifulia nguo, kinaanza kunipiga kwa boma. Wewe.
Jinga.
Ah, tulieni kwanza.
Kuja hapa.
Tulieni kwanza.
Eh?
Msitandikane. Msitandikane tafadhali.
Msichana ni wangu, lazima.
Mtu kama asikii uchungu ya mtoto wake itakuwa Jennifer wangu.
Hebu kuja mzee. Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Keti pale, keti pale.
Msichana ni wangu, lazima nilete.
Ah, keti pale. Keti pale. Keti pale mzee.
Msichana ni wangu.
Ah, keti pale.
Nipe mtoto wangu. Nipe watoto wangu.
Keti pale mzee. Keti pale, keti pale.
Eh? Sitakula kitu kwa mtoto wangu.
Keti pale. Vitu mzee keti pale.
Wananiambia watoto, watoto, watoto. Akinyi ni wangu mpaka nikule kakitu.
Na sijakataa.
Si ndio?
Mzee vitu.
Nimekwambia kuanzia leo Rio ndio mtoto wangu.
Wewe itisha kitu kwa watoto wako. Itisha kitu kwa watoto wako.
Mzee, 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 mzee.
Mimi nimeitisha kitu kwa wewe.
Huwa tuitishi mali kwa studio.
Eh?
Mali unaenda kuitishia huko Murang'a.
Sasa ananipea nini?
Hapa ni studio, tunakuja hapa kuzungumza.
Halafu yeye ni mtoto wangu.
Keti chini. Na sijakataa.
Rio na Mike ndio mtoto wangu.
Halafu
Keti chini. Keti chini.
Rio na Mark kuanzia leo.
no, na huyu nimeweka yeye juzi kwa familia anakuja.
Bado unaongea.
Wewe.
Bado unaongea hapa.
Msipigane mzee.
Mama huyu.
Bado unaongea.
Msipigane mzee.
Bado unaongea ghasia tu.
Msifikire mimi ni mnyonge. Msifikire mimi ni mnyonge. Siku moja mimi.
Nini wewe sasa mnapigana sana wewe, mbona?
Ghasia ya mzee. Hii ghasia ya mzee.
Tulieni, tulieni.
Wacha nitandike hii ghasia ya mzee.
Tulieni.
Haijui uchungu ya mtoto hii.
Hey, hebu tulieni. Hebu tulieni.
Kwani wewe umezaa Akinyi?
Tulia, tulia, tulia.
Wewe umezaa Akinyi?
Tulia.
Ndio utajua leo.
Tulia, keti
Utajua kama siku za Akinyi. Utajua.
Keti.
Kaeni kwa hiyo studio.
Keti hapo tafadhali. Keti.
Ghasia.
Baba sikundi sasa.
Hey.
Takataka hii.
Mzee, ni nini hizi vita zote?
Eh? Sitakaa hapa ni ujinga kama huu.
Mzee.
Eh?
Hey.
Kwani huyu mama Jeni ndiye amezaa Akinyi?
Bado unaongea.
Eh?
Tulia, tulia mama Jennifer.
Anaongea nini? Atoke hapa. Anaongea nini?
Nitaitisha divorce sahi.
Oh, itisha.
Juu ya kuambiwa
Ghasia.
Hiyo ujinga uko nayo kwa boma yetu ya Busia tujaipigwa na wanawake.
ukweli.
Nyenye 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 nyenye. Uko na ujinga.
Tujaipigwa.
Hata wewe ndio ungekufa mama yetu wabaki.
Afadhali.
Wewe
Wewe ndio ungekufa tu na kuzika na naamsha mamangu.
Akinyi unasema hivyo sababu
Wewe ndio ungekufa. Wewe ndio ungekufa.
umemea pembe.
Wewe ndio ungekufa.
Mzee. Hey.
Kwani Murang'a mmelisha nini hii msichana wangu huyu?
Hey, hey.
Wewe ndio ungekufa madhe abaki.
Nilikwambia kulikuwa na uwawa ukaona kama.
Marion.
Tungeona hizi vitu tunaona kwa boma.
Marion, hebu zungumza, hebu zungumza.
Ati mimi ningekufa.
Wewe ndio ungekufa.
Tulia, tulia mzee, keti. Marion, hebu zungumza tafadhali.
Wewe ni pepo la wapi?
Na kuua mara 10, wewe ndio ungekufa.
Wewe shetani mkuu.
Marion, hebu zungumza.
Wewe ndio ungekufa.
Marion, keti hapa. Keti hapa uzungumze. Zungumza tafadhali.
Shetani mkuu.
Hey.
Walikuwa wamenipangia na mama yao.
Angalia pesa pesa kila mahali hata penye
Eh?
Eh?
haifai. Wewe ndio ungekufa.
Walikuwa wamenipangia.
Wacha nikwambie, tukitoka hapa, make sure umeenda Murang'a.
Eh? Mimi Busia kwangu.
Taenda.
Make sure umeenda Murang'a.
Ah.
Tuko na shamba?
Kwani bibi umewahi bibi amekuoa?
Enda upewe mpaka shamba.
Beba hizi machokora zenye unasema hapa mtoto in law, father in law, sijui watoto in law uende nao.
Aja. Foolish. Keep quiet. Pana kunaongea ujinga my friend.
Usirudi boma unipate mimi na Akinyi.
Mimi hata venye huwa ninamdefend. Mimi saa hizi hata sitaki story zake.
Tunaona bwana.
Anapiga babake. Hiyo sijaiona.
Alafu
tujaiona. Hiyo tujaiona.
Kwani kumlea nimelea wote.
Hiyo Hiyo nayo.
kulea kwenye nimelea kote.
Shika hapa zungumza.
Singekula kitu kwa huyu mtoto.
Nyinyi usifunge mdomo.
Wewe.
Mimi nimekwambia uende Murang'a tukimaliza hapa.
Mimi Stano vile naona watoto tu warudishiwe Akinyi. Jua watoto vile nilikwambia niliona wamechukuliwa wayuko kuzuri. Juu unajua tu Vayo.
Wewe unawaleanga.
Unajua tu Vayo.
Unawaleanga wewe.
Wewe.
Unawaleanga. Unawaleanga wewe.
Tulieni, msianze vita tena.
Unawaleanga watoto. Unawaleanga watoto wewe. Unaleanga watoto. Wewe unaleanga watoto wewe. Kuna watoto wako. Kuna watoto wako.
Huyu ndiye alitoa pesa ndio kwa maana hataki watu waongee.
Nini?
Wache na yeye.
Hapana, anaongea nini?
Anaongea kweli.
Anaongea nini? Anaongea nini?
Anaongea kweli. Anaongea kweli.
Nini wewe?
Nini wewe?
Wewe wachana na ongea wewe, ongea na Rio yako na mimi niongee na bibi yangu.
Bibi yako nini? Tumeongea kwa kweli.
Wewe Nini anasema ukweli gani?
Tumeongea kwa kweli.
Ni ukweli gani anasema? Nini? Ni ukweli gani anasema?
Si uache aongee.
Ni ukweli gani anasema?
Nyamaza usikie ukweli.
Yeye ndiye mwenye mtoto.
Si ndiye anaongea.
Yeye ndiye mwenye mtoto. Yeye ndiye mwenye mtoto.
Nyamaza useme ukweli.
Anaongea ukweli, anaongea nini? Ukweli ni nini tunaongea huku?
Mnakataa Mnakataa ukweli.
Tunaongea nini? Tunaongea nini mambo ya watoto? Kuna mtoto wako umepotea?
Na wewe wako imepotea.
Kuna mtoto wako umepotea?
Mark, tuko hapa kuongea.
Ndio, sijakataa.
Na si wache azungumze.
Ndio niulize swali.
Hebu ongea Marion.
Hata haribu jina ya familia. Ndio nitakujua.
Songa na huko. Songa ataongea.
Huyo Vayo.
Ataongea. Leo utanigonga.
Shina bana.
Hapa ongea. Tulia hapa.
Akinyi umerorie. Akinyi.
Hawezi ongea.
Wacheni ongea. Lazima aongee.
Ndio niulize swali sasa.
Lazima pia
Ndio Stano niulize swali kitu mzuri.
Hapa.
Yeye kuna mtoto analeanga?
Nani?
Kuna Ndio nauliza swali.
Pia ni mama. Na si wache aongee, simama
Nataka nimuulize swali mzuri. Watoto ni wake ama ni watoto ni wa
Mbona mnako uko na mdomo kama mwanamke?
Ongea.
Mbona uko na mdomo kama mwanamke?
Wewe ni wako.
Tulieni.
Wewe ni wako.
Wewe ujapita town uone watoto wako hata ukienda kuona watoto wako.
Wacheni aongee.
Tuna discuss nini?
Nyamaza hapo, mbona uko na mdomo sana?
Sasa umenitia nini wewe?
Watu wakiongea alafu unashinda ukiingilia.
Nimekuja msikize akiongea. Msikize kila mtu akiongea.
Hata Pumwani kuna mama ameacha watoto. Sasa hao wanasumbua watoto.
Simwache nishike gasi.
Tulia. Tulia, tulia.
Msahau kazi yenye itapeleka.
Sasa una imagine.
Nimekwambia uende Murang'a. Haya.
Mario, hebu zungumza.
Wacha hii story ishe.
Hao watoto walichukuliwa na huyo rafiki ya Vayo. Na hiyo Vayo si mtu mzuri. Na Rio anajua watoto wake pali wako.
Umesikia?
Sasa yeye ndo anafuatwa, wamefichwa.
Wamefichwa. Alafu anakuja kudanganya ni akili.
Rio, toa watoto.
Watoto wa gani?
Wacha. Tulia kwanza. Rio, toa watoto. Rio, watoto wako wapi?
Watoto ni wetu na ni damu yetu. Na tupatiani.
Uliza Akinyi.
Na tena kitu ya kwanza.
Kutoka wakati Akinyi alitoka.
Mimi unajua mimi na mimi si deal na bidii wewe deal na
Watoto wakakuanga huko. Siku yenye Akinyi amekuja kwa nyumba, watoto wamekosekana.
Nimepigwa mpaka kichwa inauma mimi.
Na si leo umeficha, si wewe?
Si mimi nimeficha.
Kwani huyu ni Akinyi anazungumza hapa ni Marion? Si huyu ni bibi ya Maka na Hapo Marion, nani ako na watoto?
Ndio nauliza swali.
Rio anajua pali watoto wako.
Na si ndio hiyo? Rio
Rio, peana watoto nani?
Nipeana watoto nitoa.
Peana watoto.
Watoto kama waliana na Akinyi.
Hata mimi napigiwa simu na
Akinyi hana watoto, angekuwa na watoto hatungekuwa hapa.
Hata watoto wakae na Rio, hata kama ako nao hata kaa nao. Ni shida gani mko na watoto nyinyi?
Wewe ndio ukufe.
Nitakurarua tu mdomo. Nitakurarua hii mdomo.
Mzee umekaliwa. Mzee umekaliwa.
Nimesema watoto wakae na nyinyi.
Mzee huna bahati.
Director, kata hiyo kitu.
Mzee unaonekana ulioa nyinyi.